إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Chini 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 hapo.
علي ولي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله علي ولي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله علي ولي.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tusalie kwa pamoja tena. Watu waje huku tusali. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Yake ni Mwenyezi Mungu peke yake na sio mtu mwingine.
Inshallah.
Kwa hata nikiwaambieni Mwenyezi Mungu atawalipa, yeye atakawalipa, nisipowaambia atalipa naye yeye ndo atakayelipa. Kwa sababu kwa juhudi mlizozifanya inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipeni badala. Na kikubwa awalipeni pepo inshallah.
Inshallah.
Kwa sababu alikuwa ni memba wenu na sisi ni baba yetu. Kwa hiyo kwa hilo tunawakaribisha sana Karangai. Huyu ni mzaliwa wa hapa, mkuliaji wa hapa. Kama nimevyoambia hapa ni kwake. Baada ya hili basi tuwakaribishe na lingine tena inshallah. Ndio udugu, na udugu unatakiwa sio kwa njia hii inshallah.
Inshallah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah tukiendeleza pale pale alipoishia mwenzetu mwanafamilia, tunasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin al-madhlumin al-ma'sumin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa ufupi kabisa, sababu watu wamefunga na wanatakiwa kurudi na kuendelea na majukumu mengine na tumstiri mzee wetu. Kikubwa ambacho tunakumbushana na kuombana ni kuwa mzee wetu ametutoka. Mzee alikuwa ni kipenzi cha watu, mzee alikuwa ni rafiki wa watu, ameishi vizuri na watu, na hata alipokuwa akifanya kazi pia mabosi wake wako hapa, hatujawahi kusikia malalamiko ya aina yoyote, kuanzia kwa marafiki nje, msikitini na kazini kwake. Na dalili ni hii mahudhurio na namna watu wanaumia, wanavolia, wanavomwombea dua na wanavoshiriki katika hali hii ya kwenda kumstiri. Hii ni dalili ya wazi ya kuwa mzee huyu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni kipenzi cha watu. Na hayo ndiyo maisha ambayo tunatakiwa tuishi hapa duniani. Ndiyo mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu, na naamini hata dini zingine pia zinatoa mafunzo ya aina hiyo. Uishi vizuri na watu. Na kiongozi wetu Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
huyu kiongozi ametupa mukhtasari mzuri sana wa maisha. Akatwambia khalitun nasa mukhalatatan, mchanganyike vizuri na watu, mchanganyiko ambao ikiwa mtakuwa mko hai utakuwa umezungukwa na watu, mnaishi vizuri, mnasalimiana, mnaongea vizuri. Na akasema wa in mittum bakau alaikum, na ikiwa utakufa utaondoka katika dunia, hawa watu ambao ulikuwa unaishi nao umechanganyikana nao vizuri, watakulilia na watakuombea dua. Ndio maisha ya mwanadamu, anatakiwa ishi hivyo. Maisha haya hayatakiwi mtu kujitenga wala kujiona yeye ndiyo amefika wala kuwa na kiburi. Ni maisha ya mtu anatakiwa ajione yeye ni kiumbe dhaifu, ni mnyonge, hamiliki chochote, marejeo yake ni kwa Mwenyezi Mungu, na baada ya kurejea kwake hakuna anachokitaka zaidi ya watu kumlilia na kumwombea dua. Ikiwa ulikuwa unajiona kwa sababu ya mali ulizokuwa nazo haziwezi kukusaidia chochote, hazikuombei wala hazitolia. Ikiwa ulikuwa na majivuno kwa sababu ya nguvu za mwili ulizokuwa nazo, huo mwili na nguvu hizo haziwezi zikakusaidia chochote. Mashamba, wanyama, vyote vile haviwezi vikakusaidia. Kitu pekee kitakachokusaidia ni wale watu uliokaa nao vizuri, wakakuombea dua, wakakulilia. Hadithi inasema Ikiwa jeneza lako litashuhudiwa na watu wazuri ambao wanasema hakika sisi hatujui chochote kwa marehemu huyu isipokuwa ni mambo mazuri tu, idadi yao ikafika 40, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako na unapelekwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hicho ndicho kilio cha mwenzetu au yoyote atakapotangulia katika njia ya haki. Kwa maana hiyo, usijione ni mzuri ukawa na kiburi. Usijione una mali ukawa na kiburi. Usijione una nguvu ukawa na kiburi. Usijione una wadhifa ukawa na kiburi. Kiburi cha mwanadamu ni pale atakapowaona watu wanamlilia, watu wanamwombea, kama ambavyo tunamwombea mzee wetu huyu na tunamlilia na tumemsindikiza. Hapo aliko sasa hivi anajisikia raha. Huyu ndio sasa hivi anaweza akawa na kiburi kwa kuona sasa wenzangu niliowaacha wananiombea, wananikumbuka na ninasemehewa madhambi yangu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiburi ni pale utakapofaulu mtihani wa malaika wawili watakapokuijia kaburini mwako, ambaye ni Munkar wa Nakir, wakakuuliza maswali mtihani ule wanakupa maswali uyajibu. Nani Mola wako, nani mtume wako, kibla chako, kitabu chako, imamu wako. Haya maneno haya ukayajibu, ukapata 100. Hapo ndio unajiona sasa mimi nimefaulu. Lakini duniani hapa huwezi kufaulu kwa aina yoyote ile ikiwa na wanyanyasa watu. Ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
na viongozi wetu maimamu alayhimussalam. Na leo tukiwa Ramadhani 15, tukiwa katika tukio kubwa la mjukuu wa Bwana Mtume Imamu al-Hasan al-Mujtaba aliyozaliwa katika siku hii ya leo, wanatuongoza namna ya kuishi maisha mazuri. Hata kwa yule ambaye unatofautiana naye, ima kidini au kimadhehebu, au unatofautiana nayo kimtizamo wa kisiasa, hautomtukana wala hautotengana naye wala hautomfanyia fitna, bali utamuona ni binadamu mwenzako, na kila mmoja ameumbwa na ana akili yake, ana mitazamo yake, ni maisha ya kawaida. Ile tofauti iwe ni changamoto ya kutufanya sisi tuwe ni kitu kimoja, tuwe ni watu wazuri wa kupendana. Ndio maisha ambayo tunayataka na ndio maisha ambayo dini za Mwenyezi Mungu zimekuja kwa ajili ya kututengeneza hivyo. Sasa sote ambaye tumehudhuria hapa, ambayo tunamsindikiza mzee wetu huyu kipenzi chetu, kila mmoja wetu ajitafakari, ainamishe kichwa chake chini, kama alikuwa na majivuno, kama alikuwa na ugomvi na mwenzake ambaye hauna maana, wanagombania mali, wanagombania mashamba, ugomvi wa kisiasa, ugomvi wa kidini. Chukua nafasi hii ujione wewe hauna nafasi katika ugomvi wa aina hiyo. Inama chini, muombe msamaha Mola wako, nenda muombe msamaha mwenzako, au msamehe mwenzako ambaye umekoseana naye. Haina haja ya kupigana kwa sababu unaondoka katika dunia hii. Hasara itakuwaje ikiwa utaondoka katika dunia hii kisha jirani, marafiki wanasema bora huyu amekufa? Hiyo ni mbaya. Hakuna maumivu makubwa kwa maiti kama hilo. Anawaona watu wanacheka juu, wanafurahia, wanasema bora huyu mtu ameondoka. Hicho ndio kilio kikubwa kwa maiti. Lakini hakuna furaha kubwa kwa maiti kama akiondoka akawaacha watu wakabaki wanalia na wanasema pengo lake halitozibika. Maneno haya ni furaha na ni faraja kwa maiti. Sasa mimi na wewe ambaye tuko hapa, mwenzetu ameondoka vizuri, kasindikizwa, watu wamemlilia, tunamwombea dua, amesaliwa na madhehebu tofauti tofauti hapa. Wako Mashia, wako Ahlusunna, wako Kadiria, wote hawa wamenyanyua mikono yao wanamuombea dua. Kwake yeye ni furaha, wewe utaondokaje? Ndio maana maneno ya Mwenyezi Mungu Maneno anapotuambia wala tamutunna illa wa antum muslimun, sio labda eti mtu aje afe aseme yeye ni kafiri kabisa anamkataa Mungu na mtume wake. La, ni ile unashindwa kutamka shahada, ni ile watu wanashangilia kuondoka kwako, watu hawakuombei dua, hauswaliwi. Kila mtu anatamani huyu afe, hata kama bado uko hai, mtu anatamani huyu mtu aondoke katika dunia hii. Watu hawakupendi. Hakuna raha kama kupendwa. Na kwa maiti ndio namba moja. Hapa duniani unaweza kujiona, wanipende wasinipende watajua wenyewe, ukajifanya wewe ni kiburi, ni mjanja. Lakini ukiondoka hakuna ujanja. Mikono yako haikusaidii, miguu yako haikusaidii, urembo wako haukusaidii, mali zako hazikusaidii, bali kinachokusaidia ni maneno mazuri ya watu. Ndio maana inaposema hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
akifa mwanadamu hukatikiwa mambo yake yote yanakoma, isipokuwa mambo matatu. Miongoni mwa hayo ni mtoto mwema, au elimu ambayo watu wananufaika nayo, au pia ukiongezea sadaqatul jariya, ile sadaka nzuri ambayo aliiacha, sio tu ya kujenga msikiti, sadaka hata yale maneno mazuri uliowaachia watu, sadaka hata yale mahusiano yako mazuri uliowaachia watu, yale mahusiano, urafiki ule, ile ni sadaqatun jariya, itakufikia wewe utakapoondoka katika dunia hii. Sasa hayo ni maisha ambayo tunatakiwa sisi tuliokuwa hai tuyafikirie. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuitumie nafasi hii kwa ajili ya kutubu, tuitumie nafasi hii kwa ajili ya kuinamisha vichwa vyetu chini. Tusijione sisi ni wajanja. Mzee hakutaka kuondoka, alitamani aendelee kuishi, na ndio maana hata alipokuwa naumwa, akiumwa kidogo anaenda hospitalini, anapata matibabu kadha wa kadha, muda mwingi anaenda hospitalini. Ni nini? Hakutaka kufa, lakini Mungu ameamua kumchukua. Sasa hii ni zamu yake, inayofuata ni zamu yetu sisi tulioko hapa. Utaondokaje wewe katika dunia hii? Na hiyo nyumba yako utakayeenda kuishi, kaburi lile na mwanandani yule, utaenda kuishi vipi? Umezoea nyumba pana, chumba kikubwa, unataa, unawasha. Sasa unaenda katika mwanandani, utaendaje? Hayo ni maisha ambayo wanatakiwa yafikiria sasa hivi. Wakina mama, wakina baba, vijana, hakuna kijana wala hakuna mama. Njia hii ni ya njia hii ni yetu sote, tunaondoka. Usijione wewe ni mzuri, usijione wewe ni kadhaa. Angalia siku ukiondoka, majirani zako, marafiki zako wakulilie. Mzee ameondoka vizuri, tunaenda kumstiri vizuri na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampokee, kwa sababu tunampenda mzee wetu na roho zetu ni safi kwake yeye, kama ambavyo yeye aliishi vizuri kabisa na nasaha zake tunazifahamu sote. Sasa tuishi maisha ya aina hiyo na tuzidi kumwombea dua mzee wetu na kuwaombea dua wenzetu wote, wazee, vijana waliotangulia huko katika njia ya haki. Na sisi pia tumuombe Mwenyezi Mungu siku tukiondoka katika dunia hii tupate watu wa aina hii wa kutusindikiza, wa kutulilia, wa kutuombea dua, ambao watakaa na wakaturehemu insha Allah. Kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunamuomba Mwenyezi Mungu ampokee mzee wetu huyu, amlaze mahala pema huko aliko. Kwa baraka ya siku hii ya 15 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo amezaliwa mjukuu na kiongozi mkubwa wa umma huu, mjukuu wa Bwana Mtume Ali-Imamu al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wa
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
inshallah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie atembelewe na Al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba katika kaburi lake, atembelewe na Bwana Mtume katika kaburi lake, atembelewe na viongozi na maimamu katika kaburi lake, malaika wa rahma waende wakalizunguke lile kaburi lake, wale malaika wawili Munkar wa Nakir, tunamwomba Mwenyezi Mungu awapeleke kwa amani na kwa utulivu, wakamuulize mzee wetu maswali na mzee wetu ayajibu maswali yale ya kaburini insha Allah.
Na sisi Mwenyezi Mungu atutizame kwa jicho la huruma. Wote waliohudhuria katika mazishi haya, mwenye shida zake, aliyokuwa mgonjwa, mwenye matatizo yake, tunamwomba Mwenyezi Mungu amtizame kwa jicho la upendo, amuondolee matatizo yake yote. Aliyokuwa na njaa, ambaye ni maskini, na sote hapa ni masakini, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondoe katika hali mbaya na atuweke katika hali iliyokuwa nzuri insha Allah. Maugomvi yetu sisi majirani, tunaomba Mwenyezi Mungu utuondolee maugomvi wa aina hiyo, ujalie mapenzi na maelewano ndani ya nafsi zetu na mioyo yetu na katika maisha yetu insha Allah. Atupe afya njema, atupe umri mrefu, atupe riziki ambayo ni kubwa, ambayo ni ya halali insha Allah. Kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, waliofunga Mwenyezi Mungu awakubalie funga yao, awakubalie ibada zao kwa baraka ya masiku haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الرحمن الرحيم.
Nani ziko ambao ziko
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
La ilaha illa Allah, la ilaha.
محمد
Habibi Muhammad,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Habibi Muhammad,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Habibi Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Salieni Mtume,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
salieni Mtume.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Fungua. Habibi Muhammad,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Habibi Muhammad,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Habibi Muhammad,
Kwenye mapaja, pale kwenye mapaja kwanza. Weka kwenye mapaja.
Habibi Muhammad.
Sheikh.
اللهم صل على محمد وآل
Fungua kwanza. Weka juu, ukiwa umeshaka juu.
Hapana, mweke chini shekhe, alafu fungueni.
Wewe fungua tu chini shaka.
Ya shekhe, weka chini tu, atafunguliwa tu. Weka chini, weka chini.
Habibi Muhammad,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Habibi Muhammad,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Habibi Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Msalieni Bwana Mtume,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
msalieni Bwana Mtume.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Habibi Muhammad,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Habibi Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Msalieni Bwana Mtume.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Msichoke kumsalia Bwana Mtume.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Salieni Bwana Mtume.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Habibi Muhammad,
اللهم صل على محمد وآل
Habibi Muhammad.
محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمع افهم يا سليمان بن علي. اسمع افهم يا سليمان بن علي. اسمع افهم يا سليمان بن علي. هل أنت على العهد الذي فارقتنا عليه من شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله؟
وسيد النبيين وخاتم المرسلين، وأن عليا أمير المؤمنين وسيد الوصيين وإمام افترض الله طاعته على العالمين، وأن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والقائم الحجة المهدي صلوات الله عليهم أئمة المؤمنين وحجج الله على الخلق أجمعين، وأئمتك أئمة هدى أبرار. يا سليمان بن علي، إذا أتاك الملكان المقربان رسولين من عند الله تبارك وتعالى وسألاك عن ربك وعن نبيك وعن دينك وعن كتابك وعن قبلتك وعن أئمتك، فلا تخف ولا تحزن، وقل في جوابهما: الله جل جلاله ربي، ومحمد صلى الله عليه وآله نبيي، والإسلام ديني، والقرآن كتابي، والكعبة قبلتي، وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب إمامي، والحسن بن علي المجتبى إمامي، والحسين بن علي الشهيد بكربلاء إمامي، وعلي زين العابدين إمامي، ومحمد باقر علم النبيين إمامي، وجعفر الصادق إمامي، وموسى الكاظم إمامي، وعلي الرضا إمامي، ومحمد الجواد إمامي، وعلي الهادي إمامي، والحسن الزكي العسكري إمامي، والحجة المنتظر إمامي. هؤلاء صلوات الله عليهم أجمعين أئمتي وسادتي وقادتي وشفعائي، بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرأ في الدنيا والآخرة. ثم اعلم يا سليمان بن علي أن الله تبارك وتعالى نعم الرب، وأن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم نعم الرسول، وأن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وأولاده الأئمة الأحد عشر نعم الأئمة، وأن ما جاء به محمد صلى الله عليه وآله وسلم حق، وأن الموت حق، وسؤال منكر ونكير في القبر حق، والبعث حق، والنشور حق، والصراط حق، والميزان حق، وتطاير الكتب حق، والجنة حق، والنار حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. أفهمت يا سليمان بن علي؟ أفهمت يا سليمان بن علي؟
ثبتك الله بالقول الثابت، هداك الله إلى صراط مستقيم، عرف الله بيننا وبينك وبين أوليائك في مستقر من رحمته.
إلهي آمين، إلهي آمين، إلهي آمين، إلهي آمين، إلهي إلهي آمين،
اللهم جاف الأرض عن جنبيه واصعد بروحه إليك.
إلهي آمين،
اللهم جاف الأرض عن جنبيه واصعد بروحه إليك ولقه منك برهانا.
إلهي آمين، إلهي آمين.
اللهم عفوك عفوك عفوك، اللهم عفوك عفوك عفوك. وإلى روحه وأرواح المؤمنين والمؤمنات ومن مات على الإيمان. سورة المباركة الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات. حبيبي محمد، حبيبي محمد،
اللهم صل على محمد
حبيبي محمد، حبيبي محمد.
Majani.
Maua. Habibi Muhammad,
اللهم صل على محمد
Habibi Muhammad.
Majani. صل على محمد.
Wanaleta Habibi Muhammad, wanaleta Habibi Muhammad, Habibi Muhammad,
Majani ya kutosha bado.
Habibi Muhammad,
اللهم صل على
Habibi
اللهم صل على
Habibi Muhammad.
اللهم صل على
Habibi Muhammad. Yametosha, yametosha. Habibi Muhammad, Habibi Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Hapo chala tungesogea kidogo, labda kama kuna wazee wazee wanataka kutabaruk ili waweze. Habibi Muhammad, tupate nafasi kidogo, alafu vijana.
خير المرسلين محمد
اللهم صل على خير المرسلين محمد
وآله الطاهرين. اللهم صل على خير المرسلين محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على خير المرسلين محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على خير المرسلين محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على خير المرسلين محمد صل على خير المرسلين محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على خير المرسلين محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على خير المرسلين محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على خير المرسلين محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على خير المرسلين محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على خير المرسلين محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على خير المرسلين محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على خير المرسلين محمد وآله الطاهرين.
Tusogee tusome dua ya mwisho, tusogee. Allahumma salli ala khairil mursalin Muhammad wa alihi tahirin.
اللهم صل على خير المرسلين محمد وآله الطاهرين.
Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Anza hapo katikati.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Inshallah dua ya kumsindikiza ambaye ni ikhlasi tatu inshallah tusome, alafu tusome dua ya khitma ili tutawanyike na mzee wetu aende salama huko na sisi turejee manyumbani kwetu salama salimin. Na shukurani zote kwa wote walioshiriki katika ibada hii kubwa, inshallah Mwenyezi Mungu atawalipeni. Ikhlasi tatu.
Bismillahir
Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad,
Allahu samad,
lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar.
La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Tunasoma Ayatul Kursi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. La ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samii'un 'alim. Allahu waliyyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun.
Allahu akbar.
La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Suratul Qadr tatu haraka haraka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr.
ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kisomo chote tulichokisoma tunaomba upeleke thawabu kwa mzee Sulemani huyu aliolala katika kaburi hiki ili ya Rabbal Alamin. Na zote salawatu tulizomsalia Bwana Mtume na watu wa nyumbani kwake, tunakuomba Mwenyezi Mungu thawabu zake mpelekee mzee wetu huyu ambaye tumemlaza katika sehemu hii ya Rabbal Alamin. Msamehe madhambi yake kwa baraka ya Qur'ani tukufu. Msamehe madhambi yake kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Msamehe makosa yake ya Rabbal Alamin kwa baraka ya Imamu al-Hasan al-Mujtaba ambaye amezaliwa katika siku ya leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya Rabbal Alamin. Utie nuru katika kaburi lake, utie nuru katika kaburi lake, ulipanue ili kaburi lake ya Rabbal Alamin. Ujalie iwe ni nyumba katika nyumba za peponi ya Rabbal Alamin, wala usijalie kuwa ni katika nyumba za motoni ya Rabbal Alamin. Mema yake Mwenyezi Mungu mzidishie, mema yake mzidishie, na madhambi yake ya Rabbal Alamin msamehe. Uweke subira kwa familia yake na jamaa na marafiki zake ya Rabbal Alamin, na wote waliohudhuria katika mazishi haya, katika ibada hii ya Rabbal Alamin. Wajalie nuru katika vichwa vyao na katika mioyo yao, wape ufahamu mzuri katika akili zao ya Rabbal Alamin. Ulete maelewano na upendo katika jamii na katika maisha yetu ya Rabbal Alamin. Tusamehe madhambi yetu, tukubalie ibada yetu ya saum, ibada yetu ya sala, ibada yetu ya zaka, ibada yetu ya aina yoyote ambayo tunaifanya ya Rabbal Alamin. Tutizame kwa jicho la huruma ya Allahu, ya Allahu, ya Allah. Mwenyezi Mungu huyu tuliomlaza hapa, tunakuomba mteremshie malaika wa rahma, mteremshie malaika wa rahma. Jalia kabri lake hili ya Rabbal Alamin, itawale rehma ndani yake ya Rabbal Alamin. Sisi tunampenda mzee huyu ya Rabbal Alamin, tunaamini na wewe unampenda ya Allah, mtume wako anampenda, maimamu anampenda, Fatima Zahra anampenda. Mwenyezi Mungu jalia mapenzi katika maisha yake ya huko kaburini ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi ya Rabbal Alamin. Bihaqqi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Salawatuka alayhi wa alayhim ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Izzatu amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
Inshallah kama kutakuwa na matangazo aina yoyote basi tutatangaziwa ya dua na mambo mengine yote inshallah. Asanteni sana kwa niaba ya familia kwa mara ya pili. Inshallah tunawashukuruni sana na mrejee salama salimina katika makazi yenu.
Inshallah turejee basi kule kwenye mji.